Shinyanga ilikuwa imejifungaje? Hali ilikuwa ni mbaya sana. Hali ilikuwa ni mbaya sana. Ilikuwa ni kama kisiwa fulani au ni kama nchi ambayo haina malango ya kuingilia. Yaani nitolee mfano nchi kama Kongo ambayo ukitaka kwenda Kongo lazima labda kama ni lango la bahari upitie Tanzania uende tena na nchi nyingine. Ndivyo kama hivyo Shinyanga hivi. Ni kama nilivyokuambia kwamba mtu akitaka kuja Shinyanga anauliza basi linapita saa ngapi? Nikae kwenye basi kuanzia labda anatoka Dar es Salaam, atakaa kwenye basi kwa masaa 13, 14, 15. Haijalishi uchumi wako ulivyo. Au kama unaendesha gari lako utalazimika kusafiri masaa hayo hayo. Haijalishi kwamba una uwezo wa kupanda ndege au unaweza kupanda kitu kingine. Sasa hiyo inanyima fursa za kiuchumi kwenye mkoa. Mtu akija kuwekeza hapa au ukimuita mwekezaji anakuambia sasa kama hapa hakuna airport, hakuna uwanja wa ndege, mimi nitawezaje kusafiri hapa? Ukiachana na makampuni ambayo yanalazimika kuja kwa sababu ya rasilimali zilizopo Shinyanga kama madini, hayo yanalazimika kuja kwa sababu huwezi kuyapata sehemu nyingine. Lakini mtu anayekuja kuweka pengine kiwanda ambacho angeweza kukiweka sehemu nyingine anakuwa hana sababu ya kuja kuweka uwekezaji huo kwa sababu tu ya kukosa miundombinu. Kwa maana hiyo sasa, kuwepo kwa miundombinu ambayo ni rafiki kunatufanya sisi sasa kama wazawa, kama watu tunaoishi Shinyanga kuwa na kujiamini tunapokuwa tunavutia wawekezaji kuja kuwekeza Shinyanga. Mimi kama mwenyekiti sasa wa wafanyabiashara, itakuwa ni rahisi kumwambia mtu njoo uwekeze Shinyanga kwa sababu Shinyanga kuna kila kitu. Shinyanga kuna uwanja wa ndege, na hata treni itakapokamilika nitamwambia mwekezaji Shinyanga unaweza ukaingia muda wowote na ukatoka muda wowote, na hicho ndicho ambacho wawekezaji wanataka. Kwa miaka mingi ule uwanja wa ndege wa Shinyanga umekuwepo na umekuwa haufanyi kazi, na sababu kubwa ni kukosa miundombinu rafiki na ya kisasa kwa ajili ya usafiri wa ndege. Ndani ya miaka hii michache ambayo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan Daktari amekuwa anaongoza nchi yetu, ule uwanja wa ndege umefanyiwa kazi, na nimeshangaa unaniambia umefika 80%. Hata mimi nilikuwa sifahamu. Hizo ni jitihada kubwa kubwa sana, na kwa kweli tunahitaji kumpongeza sana Mheshimiwa Rais kwa ajili ya kazi hiyo kubwa ya kutengeneza huo uwanja, na sio tu hiyo, na kazi nyingine kubwa ambazo zinaendelea. Kwa spidi ambayo naiona, itafikia hatua fulani huu mkoa utakuwa, yani watu watakuwa wanaishi hapa wanaenda kufanya kazi Dodoma, wanaishi hapa wanaenda kufanya kazi Mwanza, watu walioko Mwanza wanakuja hapa wanafanya kazi wanarudi, na hiyo ndio inayochagiza uchumi. Yaani uchumi hauhitaji mtu aanze kuwaza kwamba hivi nikienda huko nitatoka lini, nitapata shida gani. Hauhitaji hivyo vitu. Sasa unapozungumzia jitihada za Mheshimiwa Rais kuchagiza uchumi, kupandisha uchumi wa nchi, ni pamoja na kuboresha miundombinu hii ya mikoa kama ya Shinyanga ili iweze kuhamasi, yani iweze kuchechemua uchumi wa mtu mmoja mmoja na uchumi wa mkoa kwa ujumla, na hapo hilo ndilo tunalohitaji sisi kama Watanzania.
Mradi huu wa ujenzi wa uwanja wa ndege wa Shinyanga ni moja kati ya viwanja 11 ambavyo vilikuwa vinakarabatiwa na serikali, vinakarabatiwa na kujengwa, na huu sasa tuko 80%. Ni moja kati ya miradi ambayo serikali imeamua kufungua njia za mawasiliano ya anga katika hatua ya mikoa. Sasa ni uwanja ambao kukamilika kwake kutaleta mageuzi makubwa ya kiuchumi kwenye mkoa huu wa Shinyanga, ambao ni mkoa unaofanya vizuri kwenye madini, kwenye kilimo na kwenye ufugaji.